Mchakato wa kurejesha usimamizi wa mbuga ya kitaifa ya Amboseli katika serikali ya kaunti ya Kajiado umeanza. Wizara ya Utalii na Huduma kwa Wanyamapori nchini ikishirikiana na serikali ya kaunti hiyo imebuni kamati maalum ya watu 13 ambao watashughulikia mchakato huo. Robert Masai alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Waanze kazi chap chap.
Kuteuliwa kwa kamati hiyo kumeashiria mwanzo wa safari ya serikali ya kaunti ya Kajiado kuisimamia mbuga ya kitaifa ya Amboseli. Viongozi waliozungumza wakisema tayari meli hiyo imeng'oa nanga na kamwe hakuna mawimbi ambayo yatazuia hatua hiyo.
Na haijalishi unafanya ofisi gani, rais amesema Amboseli itarudi Kajiado. Na itarudi saa ile rais amesema. We know there are few people who might want to sabotage sababu hawapendi Lenku, lakini mshindwe sana. Mnachukia watu ya Kajiado, sio Lenku mnachukia.
Sisi tunataka kuona ile mtu ya serikali ambaye hataki kuobey hiyo directive. Sisi ni wanasiasa, we will go to the podium na tutaongea kila kitu kuhusu hiyo mtu.
Maasai from the beginning have learned how to live with wildlife. We, the NGOs, are fully behind this move.
Kamati hiyo ambayo inajumuisha maafisa kutoka kwa serikali kuu na wale wa kaunti ya Kajiado sasa wamekabidhiwa majukumu ya kupekua njia zote za kisheria zitakazofuatwa kufanikisha shughuli hiyo.
Ili waanze ile process ya kupitia sheria na kuangalia ile kitu yote inatakikana ili tu hand over hii Amboseli National Reserve iende kwa Kajiado County Government.
Today we have done the last citizen participation and everybody has said this is the correct decision to take.
Na tutaanza hiyo process. Na tutakaa chini na viongozi wenyu, tutaharakisha kwa njia ambayo inafaa kulingana na sheria na mambo mengine. Kwa hivyo inaonekana hakuna kurudi nyuma.
Wabunge wote ikiwa inakuja bungeni, tunawahakikishia stakeholders tutasupport hii mambo ya transfer ya Amboseli kuja county yetu ya Kajiado.
Kauli za kumpongeza Rais William Ruto pia zilitawala kwenye hafla hiyo, ambapo viongozi wa Kajiado wanasema hatua ya kurejesha mbuga ya Amboseli kwa jamii ya Maa ni mojawapo ya safari za kutatua dhuluma za muda mrefu dhidi ya jamii hiyo.
Thank you, Mr. President, for soldiering on against many messages of bad faith. Thank you for not accepting the doubting Thomases who tell you that this is a bad move. This is in recognition that our communities have matured to be able to run their resources.
Baada ya kupewa Amboseli tukua Masai Mara, tulisema kwa Ndutu, sisi wa Masai, jamii ya Masai wote, nataka niwaambie kama kuna mmoja sijakwambia, wote tumesema tuko chini ya Rais William Samoei Ruto.
Swala la kujikokota kwa fidia waathiriwa wa mashambulizi ya wanyamapori lilisheheni vinywa vya waliozungumza, Waziri Mutua akitoa hakikisho kuwa kuna mipango kabambe ya kutatua kero hilo.
Mwaka huu tuko na 1.1 billion, kuna zingine zaidi ya shilingi milioni 800, na mimi nataka kuongeza zingine bilioni 1.5 ndio tuweze kufanya expedited compensation. Na hii vita ya wanyama na nini tutaweka fence. Na mimi nina mpango. One of my things that I want to achieve ni kwenda kumbukwa nao ni kwamba mimi nita fence kote mahali wananchi wanasumbuliwa ni wanyama.
Baada ya kubuniwa kamati hiyo, kibarua sasa kipo mikononi mwa Wizara ya Utalii na Huduma kwa Wanyamapori kuweka majina hayo 13 kwenye gazeti rasmi la serikali ili waanze kushughulikia mchakato huo. Robert Masai, Runinga ya Citizen, mbuga ya wanyamapori ya Amboseli, Kajiado Kusini.